Kwanza mimi nimekuja kumshabikia, yaani nimekuja kumsapoti. Sawa eh? Kile wanachosema eti kumzomea, mi sio kweli. Nimekuja kuwasapoti, ni watani wetu wa jadi. Hii ni mechi ya kimataifa, inapeperusha bendera, inawakilisha nchi. Lakini mara nyingi mimi nasemaga kauli moja, naumianga sana nikija Mkapa kuwasapoti Yanga. Unajua sisi Simba tuna rekodi yetu hapa barani Afrika ya kwamba Mkapa hatoki mtu, lakini tunaumiaga sisi wana Simba. Yanga anavyocheza michezo ya kimataifa akafungwa Mkapa, uwanja wetu unachafuka. Lakini hapa wajipange, wacheze mzuri kwa mchezo wao kwa utulivu, waangaliane, sio kila mchezaji anataka kuweka rekodi yake. Hicho akikiacha wakacheza kwa utulivu wanaweza wakafunga. Lakini mimi kwangu mimi sione kwamba Yanga ana uwezo wa kumfunga goli 2-0 au 3-0. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kama wanataka kufaulu, kama wanataka kwenda kabisa kule Tunisia, washamaliza mchezo. Kwangu mimi naomba Yanga leo ifunge 3-0. Wasipofunga 3-0 mchezo ujue wameisha. Wakifunga 1-1, 1-0, hapo Yanga ametoka. Lakini ukiangalia kwangu mimi sione kama Yanga na uwezo wa kumfunga 3-0 au 2-0. Kwa hiyo wajitume, wafanye chochote kinachowezekana. Ikiwezekana waweke, kwa sababu nimeona hoja ya kocha jana, wa kocha wa Tunisia akasema kwamba mimi namfahamu Mayele, namfahamu Tuisila Kisinda. Kwa hiyo ni wachezaji ambao inaonekana wanakuja kukabwa sana. Kwa hiyo Nabi ikiwezekana aweke double striker ili Mayele akikabwa, Makambo naye aweze kuwa anaweza kufunga. Ila yote inatokana na kujituma kwa wachezaji wa Yanga. Wakijituma vizuri wakaingia kwa kukaba mchezo kabisa watafaulu. Lakini kwangu mimi sione kama Yanga inaweza kufunga goli 3-0 wa Tunisia.
Tuongee sasa na mwenye shughuli yake. Mtani wako anasema kwamba leo haushindi goli 3. Una nini cha kusema?
Ndio maana unakuta hao unajua wanashindwa kuifuatilia timu yao, na ndio maana juzi baada ya kumkosa wamekosa ile mizeri ya Aziz Ki yani kama ameweweseka fulani, kila akilala naota Aziz Ki tu. Mwisho wa siku akajisahau kama anakuja kukutana na bi mdogo wao. Mwisho wa siku akajikuta na kung'utwa hapa. Sasa hawa ndio maana wanapozwaga. Hebu kwanza sisi tuendelee na ile nini yetu, rekodi yetu ile bwana. Mechi 44 si 40 45 tujafungwa sisi. Acha tuendelee na rekodi yetu ile ile. Kwa tukija kwenye mechi za kimataifa, wanavyosema kwamba tuweze kufunga chuma tatu. Dakika 90 ndio zitakazoonyesha mchezo huu. Lakini mimi nikiangalia safu ya Yanga, uongozi, management zima ya Yanga, chuma tatu zipo. Tena mimi naongeza mpaka na la moja, yani chuma nne lazima afe.
Ndugu mwandishi, mimi nina jambo moja. Mimi na jambo moja. Yanga kuna kitu wanatakiwa wakiache. Wajifute kabisa kichwani. Ndio maana mara nyingi sana naona Yanga hicho kitu kinawaharibu sana kimataifa. Yanga wanachukua rekodi yao ya ligi kuu hapa Tanzania, wanaipeleka, wanaenda nayo kimataifa. Kimataifa hii ya kusema kwamba Yanga ifungwi. Yanga ya ligi kuu sio Yanga kimataifa. Nadhani umeona kutoka mwaka jana Nabi alikuwepo alivyofanyiwa hapa Mkapa, akafanyiwa kule. Umeona Al Hilal wamekuja hapa, walichofanyia wameona. Wameenda Sudani wakafungwa. Kwa hiyo Yanga wana rekodi ya kwamba Yanga haifungwi. Haya mambo ya ligi kuu na kimataifa ni mambo mawili tofauti.
Wewe unasemaje?
Huwezi kucheza mechi za kimataifa bila kuwa umetokea kwenye ligi kuu. Na ndio maana hata hizi timu ambazo zinashiriki kwenye hii michuano ya kimataifa na zenyewe kule kwao wanashiriki ligi ya kwao. Kwao wale wana ligi ya kwao na hapa kuna ligi ya kwao. Tunatoka kule, kila mmoja akatoka kwenye mechi kwenye ligi za kwao, wamekuja kimataifa. Kwao na mimi natoa hiki hiki kikosi kilichokuwepo kwenye ligi kuu, hiki hiki nakileta kwenye mechi za shirikisho, yani za kimataifa. Haki ya Mungu Mwarabu atoki. Nimekwambia chuma ngapi? Chuma tatu. Tena mimi naongeza na la ziada 4 kwa sababu uwezo ninao, sababu ninayo.
Mimi
Msiishi kwa kukariri mtani. Mimi najua haya maneno, najua siku zote.
sababu nini ambao sababu na nipe sababu moja ambayo yeye ameshindwa kuingia makundi kwa ubingwa, alafu aniambie kwa nini hajamfunga Al Hilal wakati huo uwezo ana.
Unajua hawa tangia wameanza kuingia, unajua tangia wameanza kuingia misimu ile, misimu mingapi, mitatu minne sijui, kuingia robo finali.
Umekosa nini mtani?
Inatakuwa ulete kombe hapa ndo tukuone wewe bingwa kweli. Wewe kila siku unaisha robo finali. Kwa hiyo bwana sikiliza. Tusiishi Kwa kukalili tunasema tumetoa klabu bingwa. Hata yeye mwenyewe msimu uliopita alikuwa klabu bingwa, amecheza mechi ngapi? Amecheza kule akaja kutolewa hapa. Kwa na mimi nimetolewa kule, nimedondokea shirikisho kama yeye. Kwa hata mimi yes alishiriki mechi ya mwisho kwenye michuano ya klabu ya shirikisho, sasa amefika robo finali, na mimi sasa nimetoka klabu bingwa nimedondokea shirikisho. Kwa hata mimi sasa malengo ya hapa nataka nivuke hapa niingie makundi robo finali kabisa, nirudi na kombe hapa nilete heshima. Ala, uwezo unao, sababu tunao, nguvu tunayo, tunakuja hali mpya na nguvu mpya bwana. Mwarabu huyu atanieleza ni kwa nini jogoo alinyolewa sehemu hizi akaitwa kuku kishingo, na kitu kilichomnyoa hapa kitu gani?
Asante sana. Shukrani.